The issue ya Zari kuendelea kumsapoti Diamond kwenye kazi zake ama kwenye nyimbo zake imekuwa ni jambo ambalo sasa hivi limekuwa ni kawaida, lakini pia watu wanakuja kushangaa sasa hivi. Kinachokuja kuwashangaza zaidi ni kwamba mbona kama imekuwa too much, tofauti na kipindi cha nyuma ambacho pia tulikuwa tunaona inakuwa ni mara moja moja sana. Maona ilikuwa ni mara moja moja sana, inakuwa ni mara moja moja sana kuona Zari akiposti ama akisikiliza nyimbo za Diamond. Sasa hivi ni kama vile pia imekuwa ni kawaida Zari kwenda kumsupport Diamond, lakini pia imeonekana kwamba amekuwa na upendo wa ghafla sana kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa ni kitu ambacho pia kimekuja kuwashtua watu, na sasa ameposti video clip wakiwa pia wapo na mtoto wake ambaye ni Tiffah, wanapika chakula katika harakati za kupika, huku kwa mbali kabisa wanasikiliza wimbo ambao unaitwa My Baby ambao pia ni wimbo wa Diamond Platnumz. Hii imekuwa pia ni mara kwa mara sasa hivi inatokea, lakini watu wanajiuliza kwamba huu upendo wa Zari kwa Diamond kuna kitu gani hasa ambacho pia kipo katikati yao. Na ukiangalia upande wa pili Diamond na mtu mzima Shakib ambaye ni mume wa Zari hawana noma wala nini, ni washikaji na wakikutana pia wanapiga story kawaida, wanabonga ni fresh na unaona kabisa wanacheka hivyo. Sasa watu wanahisi kwamba huenda kuna kitu ambacho kinaweza kikawa kinakuja kati ya hawa wawili, yani kati ya Zari na Diamond pamoja pia na yes, kwamba kuna kitu lazima kitakuwa kinakuja hapo katikati, maana haiwezekani. Ni jambo ambalo pia limekuwa ni ghafla sana, na Zari sasa hivi anaonekana pia ana upendo sana kwa Diamond, na ndio maana pia amekuwa anasikiliza nyimbo zake frequently, anazisikiliza sana. Kama sasa hivi pia kwenye hiyo video clip anasikiliza ngoma inaitwa My Baby ambayo Diamond amefanya na Simi. And by the way pia ni moja kati ya kitu ambacho kimekuja kuwashangaza watu kwamba Diamond na Shakib wanaonekana wako peace, umeona hawana noma wala ni aje, lakini pia Zari amekuwa pia akimsupport akiposti kazi za Diamond akimsupport pia kwa kusikiliza ngoma zake. Of course pia imekuwa ni mara kwa mara sasa hivi na happen hiyo kitu kwa sababu pale nyuma pia tuliona alikuwa anasikiliza ngoma hii hii ya Diamond, lakini pia mara ya kipindi cha nyuma way back alikuwa ni sana akiwa labda na mtoto wake ndo alikuwa anasikiliza sana track za Diamond, na watu wakawa wanasema kwamba huenda ni shinikizo la Tiffah akiwa anasikiliza ngoma za baba yake, lakini kwa sasa hivi imekuwa pia ni tofauti. Zari yeye mwenyewe pia amekuwa anaposti Snapchat huko, so ameposti Snapchat akiwa anapika na mtoto wake wakati huo pia anaendelea kusikiliza ngoma za huyo mzazi mwenzake, na ameonekana pia amekuwa na upendo mkubwa sana kwa Mondi sasa hivi, kama ambavyo pia tunafahamu wote ni celebrated of course. Pia tunajua the way ambavyo Zari ana umaarufu wake, lakini pia ni mtu ambaye ana mapozi sana. Sasa huenda hii ikawa ni sababu ambayo inapelekea Zari labda kujitengeneza na kujiweka karibu na Diamond ili lolote liweze kutokea, maana tunafahamu Zari anampenda sana Diamond na Diamond pia alikuwa anampenda sana Zari, lakini walivyokuwa wameachana achana waliachana ghafla sana, na Zari aliachwa na Diamond kipindi ambacho kutarajia. Utakumbuka pia Mondi alizungumza kwamba kitendo cha yeye kumwacha Zari ilikuwa ni kwa sababu alikuta anawasiliana na Mr. P wale wa P Square, alikuwa anawasiliana pia, unaona kabisa wanawasiliana romantic, so kama kulikuwa kuna dalili fulani za kucheat zilikuwa zinaendelea, you understand. Sasa ukumbuke pia Zari aliachwa na Mondi kipindi ambacho bado Zari anampenda Mondi, so huenda pia bado upendo upo katikati yake, yani moyoni mwake bado pia anamuelewa sana mtu mzima Diamond, na ndio maana pia anashindwa kusema amuache na anashindwa kusema pia achane naye atelekeze pia kile kitu chake cha Diamond. Lakini pia watu wapo ambao wanazungumza wengine kwamba hii sasa imekuwa ni kwamba Zari ameamua kusema kwamba anashindwa ku move on kwa Diamond Platnumz moja kwa moja, na ndio maana pia anaamua kujirejesha kama hivi taratibu kabisa. Lakini wapo ambao pia wanasema kwamba sasa hivi Zari ameamua tu kuishi maisha yake na anamchukulia pia mchizi kama mwana tu, kwa sababu pia Diamond mwenyewe ni mtu ambaye yuko busy na mambo zake. Diamond amekuwa ni mtu ambaye pia hawazi lolote kuhusiana pia na haya mambo, na ndio maana pia alivyoonana na Shakibu akahagi, wakawa wanapiga story, wakawa wanacheka, ikapelekea hatua watu wakawa wanazungumza kwamba yo, yani Diamond pia amekuwa ni mtu ambaye ni disminder, afuatilii sana hizi mambo. So huenda the way ambavyo Mondi amekuwa sasa hivi Na ndio maana pia Zari naye ameamua kujiweka hivi kwamba hata akimchukia Diamond anazidi kwenda viral, hata afanye nini Diamond anazidi kupepea. Yani ni mtu ambaye pia hauwezi ukasema pia eti Diamond unamchukia alafu mwisho wa siku labda kumchukia kwako kukasababisha ama kukapelekea yeye aweze kudrop na mambo mengine kama hizo. Na ndio maana pia huenda Zari ameona kwamba wacha tu aendelee kusupport na wacha tu aendelee kusikiliza mangoma yake na kuyaposti, maana unajua kitendo cha ku post kwenye Snapchat ngoma ya Diamond, na you know Diamond pia ana watu wengi sana, you know Zari ana watu wengi sana, so kuna kitu fulani pia ambacho kinaongezeka hapo, lakini kikubwa zaidi ni upendo ambao upo katikati yao, kitu ambacho pia kinaonekana wazi kabisa na kitu ambacho pia kinajionyesha kiko dhahiri shahiri kwamba Zari ana upendo kwa Diamond, lakini huenda kuna jambo ambalo linaweza likatokea kati ya hawa raia, yani kati ya Diamond na Zari, huenda kuna chochote ambacho pia kinaweza kikawa kinatokea na kinaweza kikatokea hapo katikati. Sema moja kati ya jambo pia ambalo watu wanajiuliza ni kwamba ni kwa nini siku hizi imekuwa kama imekuwa too much hivi, eh? Yani ni tofauti kabisa na ilivyokuwa hapo kipindi cha nyuma. Ni kama sasa hivi imekuwa too much, upendo kama unazidi kuongezeka kwa Diamond, anazidi kama kumuelewa sana Mondi kutokana pia na hizi vitu ambazo anazifanya, na anasema kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Sasa watu wanaona hizi mambo wanasema kabisa kwamba tayari bana Zari ni mtu ambaye pia anatuaminisha kwamba huenda kuna lolote linaweza likatokea kati ya Diamond na yeye Zari. Inawezekana pia mchongo wa kibiashara, unaona, kwa sababu tunajua kabisa Zari sasa hivi ni mke wa mtu na mume wake pia ni halali kabisa. Tushaona mapicha picha akifunga ndoa, lakini tumeona pia hata Diamond mwenyewe ni mpenzi wa mtu, ana girlfriend wake na mahusiano yake ambayo yapo serious kabisa, umeona. So ni moja kati ya vitu pia ambavyo kiukweli kabisa watu wanavidefine tofauti tofauti about this issue ambazo pia zinakuwa zinaendelea kutokea, na watu wanajiuliza kwamba mwaka huu umekuwa ni mwaka ambao umekuja moto sana kwa Zari kushare vitu vya Diamond na kuposti vitu vya Diamond. Imekuwa ni mwaka fulani pia ambao umekuja na kasi kubwa kabisa na mambo mengine kaa hizo hapo. Sasa lipi ambalo linaweza likatokea hapo? Kipi ambacho kinaweza kika happen hapo? Sisi tunasikilizia na of course pia kila ambacho pia kinatokea na ambacho kitatokea sisi maana tutaendelea kukuletea hapa ndani, kwa sababu pia ni kazi yetu kukufahamisha na kukujuza yale yote ambayo unatakiwa kuweza kuyafahamu. Lakini pia ukimwona Tiffah hapo, the way ambavyo anatabasamu, anafurahi akiwa na mama yake, na yeye pia anaonekana kabisa ni wazi anapenda the way ambavyo moment ya sasa hivi ipo, akisikiliza ngoma za baba yake. Ukiangalia juzi kati ametoka kwa mshua wake, na akiona mama yake pia ana share hizo kazi za mshua wake. Kuna namna fulani pia Tiffah naye anajifeel, anafurahia pia kile kitu ambacho kinakuwa kina happen na mambo mengine kaa hizo. Yo, mimi naitwa Mshomari mtoto dada, na hii ni Marjo.